Okay, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Jifunze Leo YouTube channel, ni wakati tena na nafasi nyingine tena tunapenda kukaribisha uweze kujifunza online, lakini usichoke, tuna material haya ya Kiswahili, lakini sio punde tutaanza kuweka material na ya sayansi, lakini tuna group la WhatsApp ambalo unajiunga na utapata material moja kwa moja ya sayansi na A level pamoja na A level. Cha msingi ili uweze kujiunga, unatuma neno niunge kwenda namba
Kuanzia hapa mpaka hapa, mpaka hapa, sawa.
0755754391. Humo moja kwa moja utakutana na video za masomo mbalimbali, utakutana na audio za masomo mbalimbali, utakutana na notes za masomo mbalimbali. Pia utakuwa na uhuru au uwanja wa kuuliza chochote na ukajibiwa na walimu husika. Tunakukaribisha. Kwa mwezi ni shilingi 5,000 kiingilio tu. Asante, endelea kusikiliza, lakini usikose kusubscribe channel yetu ya Jifunze Leo YouTube channel, kwa sababu tutakuwa tunaweka vipindi vichache vichache. Asante na Mungu akubariki.
Mpendwa mtazamaji wa Jifunze Leo, karibu katika kipindi kizuri kabisa cha mjengo wa tungo. Kabla sijaendelea na kipindi, basi kwa majina naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha, napatikana ndani ya viunga vya jiji la Mbeya, Itua, Mbeya, Tanzania. Mjengo wa tungo, tunapozungumzia mjengo wa tungo tunamaanisha kwamba kupanga vipashio ili kujenga vipashio vikubwa zaidi. Na katika mjengo wa tungo tuna tungo neno, tungo kishazi, tungo kirai na tungo sentensi. Kwa hiyo katika hizi aina za tungo tutaangalia zaidi tungo kirai. Kirai ni kifungu cha maneno kuanzia neno moja na kuendelea ambacho hakina muundo wa kiima na kiarifu. Mpendwa mtazamaji, tunapozungumzia kwamba kirai hakina muundo wa kiima na kiarifu, tunamaanisha kwamba unaposema anakuja ni neno moja ambalo linajitegemea kabisa, ambalo hilo ni kitenzi kabisa. Kwa hiyo tayari inakuwa ni kifungu cha maneno ambacho ndani yake hakina muundo wa kiima na kiarifu. Ukisema baba, tayari hiki ni kiima. Kwa hiyo maana yake ndani yake hauwezi kugawanya kiima kikapata kiarifu pia. Kwa hiyo inabaki kwamba kirai ni kikundi cha maneno ambacho hakina muundo wa kiima na kiarifu. Katika kirai tunazo aina tano za virai. Kuna kirai nomino, kuna kirai kitenzi, kuna kirai kiunganishi, kuna kirai kivumishi, lakini pia tuna kirai kiunganishi. Katika kirai nomino tunasema hiki ni kikundi nomino ama ni kikundi jina au kikundi ambacho kinatawaliwa na nomino peke nomino. Katika muundo wa kirai nomino sasa, kirai nomino maana yake ndani ya kirai nomino kuna kirai nomino kinaundwa na nomino peke yake. Nomino zinaweza ikawa mbili, zinaweza ikawa nomino na kivumishi au kiwakilishi peke yake au kiwakilishi na kivumishi. Lakini pia kirai nomino kinaweza kikatawaliwa pia na uwepo wa kishazi tegemezi vumishi. Maana yake tunasema kishazi tegemezi vumishi ni kile kishazi ambacho kinatawaliwa na kirai kivumishi. Kimsingi kirai hivyo katika kirai nomino tunaweza kusema kwa ujumla kwamba kirai nomino ni kirai kinachotawaliwa na nomino pamoja na kundi la nomino. Maana yake kundi la nomino linaweza kuambatana na kivumishi, linaweza ikaambatana na kiwakilishi, linaweza ikaambatana na kishazi tegemezi vumishi. Vyote hivyo vinaweza kuenda kirai nomino. Kwa mfano nikisema mtoto aliyekamatwa juzi, maana yake mtoto aliyekamatwa juzi bado hicho tunaita ni kirai nomino, kwa sababu kuna nomino mtoto, lakini kuna kishazi tegemezi vumishi, ambavyo vyote hivi vinaunda kirai nomino. Lakini mpendwa mtazamaji, kuna kirai kivumishi. Tunapozungumzia kirai kivumishi tunamaanisha kwamba ni aina ya kirai ambayo hutawaliwa na kivumishi au maneno yenye uhusiano na kivumishi. Kwa hiyo kwa mfano tunasema Mtoto mzuri, mtoto mzuri. Kwa hiyo mtoto mzuri, katika neno mzuri, basi kile tunaita ni kirai kivumishi pia. Ni katika ufafanuzi huu basi nieleze pia kirai kitenzi kwamba kirai kitenzi pia ni aina ya kirai ambao hutawaliwa na kitenzi pamoja na mahusiano ya kitenzi. Kwa mfano unaposema baba anakuja, ile anakuja ni kitenzi. Kwa hiyo kwa upande wa kirai tutaita kwamba hiki ni kirai kitenzi. Baada ya kuzungumzia kirai, basi nielezee pia ni kirai kiunganishi. Tunapozungumzia kirai kiunganishi kwa ufupi, naweza kusema kwamba kirai kiunganishi pia ni aina ya kirai ambayo hutawaliwa na viunganishi. Kwa mfano, baba na mama. Nikitumia neno na, basi inakuwa ni kirai ambacho kinaitegemea chenyewe. Mpendwa mtazamaji, katika aina hizo za virai tunajua viko virai vingi, kuna virai vingine sijavitaja, lakini kwa leo nipende kuishia hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu, endelea kusubscribe pamoja na comment katika mtandao wa Jifunze Leo, lakini pia usiache kuwasiliana nasi kupitia njia ya WhatsApp 0764529952 au